Kocha Nabi alisema jamani, ndio tumesajili na inawezekana tulivyosajili na Yanga alikuwa na heka heka, kwa msimu wa COVID yule. Akasema sasa sikieni wananchi, nipeni miezi hii natengeneza jini.
Miezi mitatu. Mitatu.
Baada ya hapo mpaka leo Yanga wana enjoy.
Na alipewa mitatu na mechi yake ya kwanza tu wakati anakuja na hiyo kauli alikutana na Prince Mpumelelo Dube na Dube alimfunga goli dakika ya 86 Farouk Shikalo akiwa golini. Ndio ulikuwa mchezo wa kwanza kabisa wa Nabi Tanzania.
Wa Nabi Tanzania.
Ule msimu ambao anaumalizia wa kazi.
Alikuwa alianza na kichapo. Alikuja kuumalizia ule msimu.
Na kimazingira maana yake ni kwamba kocha anaweza akaenda pre-season lakini bado akahitaji mechi za mashindano ili kujenga. Sababu Nabi tunayemgusa, nakumbuka Nabi alikuwa na nani? Alikuwa na ule ushindi wa 1-1.
Ulianza 1-1 1-1.
Mwanzoni huko.
1-1 1-1.
Nakumbuka mpaka Cedric Kaze aliulizwa akasema plani yao ndio hiyo.
1, 2, 1.
Wakishashinda goli moja wana relax uwanjani, lakini ilikuwa ni sehemu ya kuitafuta rhythm ya timu.
Rhythm. Baadaye ikaja issue ya kwamba bwana Yanga ya dakika 60 tu.
Baada ya hapo inachoka.
Bwana, baada ya hapo kawa kuna mtu anatamani kucheza na Yanga ya Nabi. Kuna siku Nabi alikuwa akiamua kukaba anakaba. Kuna siku akiamua kushambulia na kushambulia. Ndio kuna zile nyakati za winga nani acha Kisinda.
Morocco.
Na Morocco.
Acha Morocco. Kuna winga mzawa nani alitoka Alliance?
Mapinduzi ya.
Acha Mapinduzi.
No, Mapinduzi hajacheza kwa Nabi.
Kuna mechi moja Yanga alicheza Arusha, cheza na Coast, ilipigwa counter moja akakimbia yeye na Mayele.
Mbundo.
Dickson Ambundo.
Dickson Ambundo.
Ile unaizungumza ilikuwa Yanga na Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania.
Yanga na Polisi Tanzania.
Ilipigwa Arusha ile game.
Ile mechi kwanza ilishakuwa ngumu. Ikatokea momenti moja tu Ambundo na Mayele.
Yeah.
Kwa hiyo kuna time ilikuwa Ambundo unaweza kumuona kwenye game ukasema huyu anafanya nini? Kuna siku ukakutana labda na kina Nkane, unasema hawa
Nkane kuna siku anampanga Faridi Musa.
kuna siku na wote wanakupa
Ye ndio leo tu introduce kwa Kibwana Shomari fullback ya kushoto.
Bwana Shomari. Kwa hiyo kuna muda kocha anaweza akasema jamani vitu bado. Lakini muda unavyoenda anavyocheza ndo eneo ambalo anakuwa anazidi kupata vitu. Kwa hiyo inawezekana saizi akazungumza hivi lakini baadaye akaja akachangamka. Bana, wananchi wana jambo lao kwa maana ya kwamba tarehe 12 itakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi. Lakini bado watangaza mbele kwamba jambo lao watalianzia tarehe ngapi mpaka kwenda kwenye hicho kilele, lakini wanacheza dhidi ya Bandari kutoka nchini Kenya.
Yeah.
Kwa nini Bandari? Sawa bwana, tumsikie Ally Kamwe akichambua.
Yeah.
La Bandari niwaambie tu ndugu zanguni, limekuja baada ya hii msisimko uliokuwepo hapa kwenye CHAN kati ya Tanzania na taifa la Kenya. Ule utani wetu ambao ulikuwa unaendelea kwenye CHAN ukatusukuma. Of course Yanga tulikuwa tucheza na timu moja Europe mwaka huu kwenye wiki ya wananchi, lakini tukasema hawa tuwaache kwanza, tutawaleta wakati mwingine. Kwa kuwa kumekuwa na huu utani hapa, flavor ya maneno kati ya Tanzania na Kenya, na bahati mbaya mataifa haya mawili hayakukutana kwenye CHAN. Maana yake sasa sisi Yanga kama magiant wa football hapa Tanzania, klabu bingwa zaidi hapa Tanzania. Ndugu yangu Kontawa ametoa wimbo hapa, anasema Yanga tunakwenda kama mainchaji hivi kwenye soka la Tanzania, kama watu ambao tunaongoza watu wengine. Tukasema tusiliache hili lipite, tutafute timu ya Kenya ije hapa tumalize hili jambo, watu wasibakie tu kutambiana mitandaoni. Mmoja aje hapa awakilishe wenzake tuje tucheze naye. Kwa hiyo tukawasiliana wenzetu wa Bandari, wamelipitisha. Bandari kutoka Kenya ndio timu ambayo tumeialika kwenye kilele cha wiki ya wananchi. Tulikuwa na option nyingi za timu, ambapo kuna timu ya Europe ilikuwa inakuja, lakini pia hapa ndani kuna timu tulizitumia barua zije kwenye tamasha letu, majibu hatujapata. Kwa hiyo tukawa tunasikilizia. Sasa tusikae muda mrefu. Imekuja issue ya CHAN na Kenya, Bandari wamewahi kuconfirm, kwa hiyo tutapiga na Bandari siku ya tarehe 12.
Yes bwana, hiyo ni Young Africans wataubonda dhidi ya Bandari kutoka nchini Kenya. Kitu ambacho mimi nakubali Yanga ni namna ambavyo wanajua yani wanapita na vibe la Watanzania wote kwamba ile kesi ya AFCON wao wanaita kwenye club kwamba jamani AFCON wote CHAN wote tumetoka.
Wao wanaileta kwenye club level. Na nimemsikia msemaji wa Bandari naye pia akihojiwa na vyombo vya habari vya Kenya anasema hivi hivi kwamba tunaenda kuwaonyesha Watanzania nini Kenya kuna mpira wa aina gani, na ameahidi amesema kwamba watahakikisha kwamba wanaifunga Yanga bao 2.
Tanzania na gani?
Hiyo pia ni kuangalia ratiba tu, utafuta mpinzani mwepesi kwa sababu ratiba ni ngumu.
Na uzuri kwenye eneo la ratiba amegusa kwamba walikuwa na options nyingine, na ndio maana nasema kwenye kesi ya hili jambo, kwa sababu ni kwa hapa amesema kuna maombi ambayo walipeleka hawajajibiwa kwingine.
Kwa hiyo upepo una uswitch vipi ili uweze kuishi na watu? Ndio nasema kuna eneo pia ambao unaweza ukatoa pongezi kwamba hapa current hapa majirani wanajikuta kama wanatuweza hivi.
Turuke na jambo gani?
Ngoja turuke na majirani. Kwa hiyo majirani hem tupeni.
Sasa kama jana yani wameruka na trend ya winga. Wameposti pale winga wameondoka naye.
Wing.
Winga ni neno ambalo lilianzishwa mtandaoni, wao wamelichukua wameliweka. Kuna kile kipindi cha ofa imekataliwa, walifanya hivyo hivyo, mtaani zile story wao wakaja kaipost.
Na ilikuwa issue ya MZIZE.
Ya MZIZE.
Kwa hiyo bwana wa Kenya, wa Tanzania kama tutakubaliana, sasa sijajua kama majirani wa Msimbazi nao
Wote Simba si ndio alianza kwa polisi.
yani nasema yani kwamba hii vita tuiimbe kwa wimbo mmoja kwamba Wakenya tuwaonyeshe kwamba sisi tupo kwenye level gani kwenye.
Kwamba hasa wale wabovu mimi digit ya taifa au hizo club mbovu mbovu zote hizo.
Kwa hiyo jambo uwanjani
Au kina Bandari sio watu wabovu hao.
Bwana, kuhusiana na Clement MZIZE, Kamwe pia alipata nafasi ya kuweza kueleza kwenye maboresho ya mkataba ambayo kijana ameweza kuyafanya kwenye eneo zima na kuhakikisha kwamba wanaendelea kusalia na wachezaji wao bora.
Mchezaji Clement MZIZE leo Young Africans Sports Club tumetoa taarifa yake ambayo ni taarifa rasmi kwamba mchezaji huyu amesalia kwenye klabu yetu, na sio kusalia kwa maana ya kuongeza mkataba. Ni vyema hii tukaliweka wazi. Nimeona kuna taarifa zinaandikwa kwamba MZIZE ameongeza mkataba wa mwaka mmoja. Sio kweli. Clement MZIZE ana mkataba uliobakia wa miaka miwili, yani 25 26 ichezwe iishe, 26 27 ichezwe iishe, ndiyo MZIZE anakuwa amemaliza mkataba wake na Young Africans. Sasa kwa nini palikuwa pana hizo story? Kwa sababu alikuwa ameteka akili za timu nyingi kubwa barani Afrika, lakini pia na Asia. Asia kwa timu nyingi zilikuwa zimekuja. Kwa hiyo palikuwa pana yatoka za ofa za hapa na pale, watu wanapanda madau na nini, lakini uongozi wetu chini ya rais wetu Engineer Hersi Said na uwepo wa mdhamini na mfadhili wa klabu yetu Ghalib Said Mohamed, kwa mara nyingine tena tumeionyesha Afrika ni kwa namna gani taasisi hii ya Yanga ni taasisi imara kwelikweli. Nazungumza ofa hapa zilizokuwa zinakuja, ndugu yangu, ni ofa za billions of money. Lakini what is billions wakati Yanga inatafuta mafanikio ya kuchukua mataji Afrika? Hii bilioni ina thamani kiasi gani kwetu? Tunapima, of course, tunapima vitu vyote hivyo na tukaona kwamba kwa squad ambayo tuko nayo tukimuongeza na MZIZE pale akabakia kwenye timu yetu, hii bilioni ambayo tunaitafuta hapa pata kwa kuchukua ubingwa Afrika. Kwa hiyo tumeonyesha ni kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo ni namna gani tunaweza tukacompete na vilabu vikubwa Afrika ku keep our best player kwenye timu yetu.
Bwana huyo ni Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na issue mzima ya Clement MZIZE. Jana Nsajigwa na Wakanda tulizungumza sana hapa na eneo ambalo tuligusa kwamba ni mkataba umeboreshwa, na hasa tuligusa kwenye eneo zima la mshahara, maslahi ya mchezaji ni kwamba ameboreshewa
Maslahi, yeah.
Wameshewa.
zaidi kwenye eneo hilo la mshahara. Kwa hiyo kama ambavyo Kamwe amegusa hapo kwamba hajaongeza mkataba, maslahi ameboresha mkataba.
Mkataba ni ule ule lakini maslahi bora. Yaani hapa ameboresha mkataba.
Ndio nakumbuka tulizungumza na Zaka kuna siku hapa kuhusu Fei.
Yeah. Yeah. Kuhusu Fei, yeah.
Akasema sisi hakuna chochote kilichofanyika. Kama kuna jambo mtasikia, kwa sababu tulimwambia tunasikia bwana mmeuboresha mkataba kwa maana kwamba kumuongezea maslahi, mshahara nini.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ambacho kimefanyika kwa MZIZE ndio ile ambayo ameboreshewa zaidi.
Yeah. Ameboreshewa, yeah. Na issue ambayo ndo Azam atakuja kuithibitisha kwa Faisal pia kwamba watamboreshea maslahi kwenye mkataba wake ambao unatamatika mwaka husika. Yaani ule mwaka ambao ulikuwa unatamatika mkataba wake kama ni 26, unabaki pale pale 26, lakini katika kipindi hiki kilichobaki hatopokea marupurupu kama alikuwa anayapokea hapo awali, maana sasa hivi atakuwa ameboreshewa marupurupu.
Ameboreshewa zaidi. Yani kama tofauti labda na nani, Ruben Dias, Man City.
Yeah, Ruben Dias Man City.
Alikuwa na mkataba mbaki wa miaka miwili, lakini City wakaongeza miaka miwili. Kwa hiyo wakauboresha ule, lakini wakauongeza.
Miaka miwili. Yeah. Yeah.
Ongeza na urefu.
Wakauongeza, yes.
Wakaongeza na urefu. Kwa hiyo kuna hizo tofauti.
Yeah. Ya kama Lamine Yamal pia aliongezewa mkataba lakini akaboreshewa.
Akaboreshewa.
Lakini wengine huwa wanaboreshewa wakati mkataba unabaki ule. Na wengine huwa, kwa mfano kuna issue ya Diego Simeone, Atletico Madrid.
Atletico
Alikuwa na mkataba mrefu sana, baadaye akaja akaupunguza kabla ya kuja kuongeza tena hapo baadaye.
akaupunguza
Alikuwa na mkataba mrefu akaupunguza kwenye issue ya maslahi. Ter Stegen pia ilimkuta Barcelona kipindi Barcelona wanahitaji wachezaji wapunguziwe issue za mishahara nini.
mshahara.
Ter Stegen alipunguza maslahi yake kwenye mkataba, lakini mkataba unabaki pale pale.
Unabaki pale pale. Bwana, hii ni Kipenga Xtra, mimi ni Ibrahim Kasuga, Samuel Rashid Wakanda, Nsajigwa Senior wako hapa. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea tukiwa tupo kwenye dakika za nyongeza.